Eneo bunge la Msambweni, kaunti ya Kwale imethibitisha kupokea zaidi ya kesi 150 za unajisi wa watoto katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Katika hafla ya uzinduzi wa mwezi wa haki za watoto uliofanyika kwenye kituo cha kuwahifadhi watoto waliodhulumiwa cha Al Waldain, idara hiyo imesema kuwa kesi nyingi za watoto zinachukua muda mrefu kutatuliwa kufuatia ukosefu wa ushahidi. Aidha, mpango huu unalenga kuharakisha kesi za watoto walioshtakiwa mahakamani kwa kuhusika kwenye visa vya uvunjaji wa nyumba pamoja na wizi wa kimabavu.
Wengi sana tunaona sasa wanashtakiwa na mashtaka ya kuvunja nyumba, mashtaka ya kuvunja nyumba ambayo tunaita house breaking na burglary. Of course tuna watoto wale ambao wamenajisiwa ni wengi sana. Huu mwaka peke yake tumefungua kesi 67 tukifikia hapa. Mwaka uliopita tulifungua kesi 85. Ukisema hizo ni kesi kama kesi 150 watoto ambao wamenajisiwa, hizo kesi ni nyingi sana.
Ni nafasi yetu ya kuhamasisha jamii ya kuweza kuambia ya kwamba mahakama inaweza ikawapatia haki wakifika pale na mambo kama hayo, na pia kuweza kuwahakikishia watoto wetu haki zao, haki za watoto. Je, ni nini? Wazazi pia nimeona wako hapa kwa wingi, tutawaambia haki za watoto ni zipi, na je, dhuluma za watoto unawezaje ukaripoti visa kama hivyo?
Dhulma za watoto ambao tunachukua katika kituo chetu ni watoto ambao wamebakwa, watoto ambao wamepitia dhulma ya ndoa za mapema na ambao wanakuwa assault.